Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali leo ikiwa ni Septemba 4, nini ambacho kimeandikwa?
Tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa ikiandika kivumbi uchaguzi chaibua wadau, wabainisha mambo ya kufanya kuepusha sintofahamu za mwaka 2019. Waziri Mchengerwa aeleza nafasi yake. Huyu ni waziri mpya wa TAMISEMI na wakati anateuliwa moja ya maelekezo ama moja ya vitu ambavyo rais alimwambia ni kwamba mwakani kuna kivumbi, na tunafahamu kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na TAMISEMI na ndio ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Sasa alimwambia hivyo, lakini pia uchaguzi huo ni uchaguzi ambao kimsingi tunasema unasimamiwa na TAMISEMI kwa sababu ni uchaguzi ambao unahusu serikali za mitaa, na serikali za mitaa ni jambo ambalo liko chini ya Wizara ya TAMISEMI, licha ya kwamba kwenye jukumu la kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa ni hao wizara, lakini serikali pia na wenyewe kwa upande wake, kwa sababu kuna chama ambacho kiko madarakani na wenyewe pia wanahitaji kuuza vizuri kwa wananchi ili waweze kuchaguliwa tena kama wananchi wataridhia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho rais alimweleza Mohamed Mchengerwa, lakini tunakumbuka pia historia ambayo bado inatutesa mwaka 2019 kwa kuna sintofahamu nyingi sana za uchaguzi. Tulishuhudia wagombea wengi wakienguliwa kwenye vyama vile vya upinzani na wengine pia baada ya kubaki wachache, wengine wakasusia kuendelea na mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao kwa kiasi kikubwa ulitawaliwa na chama kimoja. Sasa yapo mapendekezo ambayo yanatolewa ili tusirudi kule ambako tulitoka kwa mwaka 2019 uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, lakini mwaka 2020 uchaguzi mkuu. Na kwa muhtasari, taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, ambayo kwa kifupi naandika wakati Rais Samia Suluhu Hassan akisema mwakani kutakuwa na kivumbi cha uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, wanasiasa na wananchi wa kada mbalimbali wamesema ili kiwe kivumbi cha kweli ni muhimu sintofahamu zilizojitokeza mwaka 2019 zikaepukwa. Sasa hizi sintofahamu ni zile ambazo zinafanya mazingira kwamba uwanja unainama. Kuna mmoja ambaye yuko kule juu anashusha chini, afu kuna mwingine ambaye yuko chini inabidi apandishe mpira juu. Sasa katika mazingira kama hayo, yule ambaye yuko kule juu lazima atashinda. Sasa kinachozungumzwa hapa ni kwamba kuwe na mazingira ya usawa, kuwe na level ground, kwa maana ya kwamba uwanja uwe sawa, refari pia awe asimamii upande wowote, yuko anasema yuko neutral, ili tuweze kushuhudia kivumbi cha kweli na wananchi wapate uhuru sasa wa kuchagua wale viongozi ambao wanaotaka. Ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini mawaziri waanika fursa za mkutano wa AGRAF nchini. Ni mkutano kuhusiana na masuala ya usalama wa chakula. Lakini pacha Eliud na Elkana katika changamoto mpya. Licha ya kuonekana kwenye afya njema, Elkana Eliud Mwakyusa mwenye umri wa miaka 10, maisha yao baada ya kutenganishwa hajawahi kuwa sawa. Na hapa taarifa hii katika ukurasa wa 3 kuhusiana na pacha hawa ambao watenganishwa hapa wanasema licha ya kuonekana wenye afya njema, pacha hao maisha yao hayajawahi kuwa sawa kutokana na kushindwa kuzuia haja kubwa na ndogo. Bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kiafya, licha ya kwamba operation ama upasuaji wa kuwatenganisha walifanikiwa. Na hizi changamoto nyingine pia pengine zinaweza zikashughulikiwa kitaalam na Eliud na Elkana wakawa katika hali nzuri. Ripoti hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini ziko taarifa nyingine. Maisha, ndoa ya majonzi, Fadina arejesha tumaini la maisha. Ni yule mama ambaye alikatwa viganja vyake, alikatwa mikono yake baada ya kugombana na aliyekuwa mume wake katika harakati zile za kugawana mali baada ya talaka. Sasa hapa tunaona lingine limeibuka, tunaambiwa arejesha tumaini la maisha. Ni kuhusu nini? Utaipata zaidi ndani ya gazeti la Mwananchi. Uhalifu, makanisa yavunjwa, vifaa vyaharibiwa. Ni matukio ya uvamizi na kuharibu nyumba za ibada mkoani Geita yameendelea kuibua hofu kwa waamini baada ya kanisa Katoliki Mtakatifu Bernadeta wa Lourdes parokia Nyakato Buzirayombo Na kanisa la Waadventista kuvamiwa na watu waliovamia pia wameiba vitu vya thamani ndani ya nyumba hizo za ibada. Kwa hiyo inaendelea pia kuibua hofu kwa waamini. Bila shaka vyombo vya ulinzi na usalama vya mikoa husika vitafanyia kazi.
Baada ya gazeti la Mwananchi tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele hii leo Septemba 4. Nipashe inaandika kuhusu mkutano wa mifumo ya chakula, fursa tele hizi hapa, dola zilizoadimika zaletwa nchini na masoko ya bidhaa, neema yaja. Habari hiyo ndio ikiwa kubwa katika gazeti la Nipashe na hapa utaipata kwa kina katika ukurasa wa pili.
Kwamba wageni ambao wanakuja wataleta dola, sio?
Katika matumizi.
Maanake wanakuja wageni kutoka nchi mbalimbali. Sawa.
Hiyo likiwa ni kubwa. Lissu aibuka na tuhuma nzito, waziri acharuka na amtaja Mbowe. Ni taarifa nyingine hapo. Wasiojulikana wavunja kanisa na waiba sakramenti. Taarifa nyingine hapa katika Nipashe. Lakini mengine aliyomo, atupwa jela miaka 30 kwa kusafirisha bangi. Viraka katiba mwaka 1977 vizibwe kabla ya uchaguzi 2024 2025, yamesemwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD kikishauri hivyo serikali. Chadema yapokea wapya 100 kutoka ACT, CCM pamoja na CUF. Zaidi utapata hapo. Na kikongwe matatani tuhuma za kuua mjukuu kwa jembe.
Haya, taarifa hiyo inasikitisha kwa kweli. Sawa, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Nipashe. Majira yanaandika serikali yavaa vikali wanasiasa ni kwa kuingiza siasa katika kilimo, yaandika mafanikio kilimo cha pamba ikilinganishwa na nchi jirani. Bashe asema watajibu mapigo. Sasa hili la pamba mjadala upo kwenye bei, bei bado iko chini. Sasa haya mambo mengine yanakuwa kwenye mjadala kwa sababu bei bado wakulima wanalia na bei ya pamba ambayo iko chini, ambayo kwa kilo moja ni chini ya shilingi 2000. Haya, TCD wasema mchakato wa katiba uharakishwe. Watatu mbaroni wakipanga kuvamia kituo cha mafuta. Majaliwa ateta na makampuni ya madini ya Korea Kusini. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ya baini leseni na risiti feki. Papa aionya Mongolia rushwa na uharibifu wa mazingira. Na kwenye makala hapa ijue milima 10 mirefu zaidi Tanzania. Licha mbali na Kilimanjaro tuna milima mingine tusisahau. Oldonyo Lengai na mingine mingi ambayo ipo hapa Tanzania. Kwa hiyo utaipata katika orodha yake kuanzia ya kwanza mpaka ya 10. Lakini hapo kuna hao ambao wamekamatwa wakijaribu kuiba kwenye vituo vya mafuta. Alikuwa anaangalia tamthilia ile ya ripoti. Kijana yule alikuwa anapanga na wenzake, wanashauriana pale bwana, wanasema unajua kwenye vituo vya mafuta kuna hela kule nyingi. Kwa hiyo tukipiga ambush pale tunaweza kuchukua. Sasa unapofikiria kuhusiana na hilo, fikiria pia kuhusu ulinzi ambao upo, lakini fikiria pia kuhusu kukamatwa. Ndicho ambacho kimetokea pia katika uhalisia sasa ambapo hawa watoto wanashikiliwa wakipanga kuvamia kituo cha mafuta. Haya, tukiachana na hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Kutoka Majira tuangalie gazeti la Habari Leo. Mataifa 70 kujadili mifumo ya chakula Dar es Salaam. Tanzania inatarajia tija mambo manne na uchumi kunemeka. Mkutano kuvuta mitaji na masoko pamoja na teknolojia ni swala lingine ambalo pia utalipata hapo ndani ya ukurasa huu wa gazeti la Habari Leo. Bashe asema tutafikia lengo kukuza kilimo kwa 10%. Maji ziwa Victoria na Tanganyika kutumika katika umwagiliaji. Kuna mpango ule wa umwagiliaji na hapa na orodheshwa ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika kutumika katika hilo. Serikali yapongezwa mageuzi katika utendaji wa mashirika. Majaliwa asema serikali inasikiliza na inasimamia haki. Lakini Habari Leo inaandika fundi akiri kuua na afungwa miaka 12 jela. Watoto mbaroni wakidaiwa kuua mkulima na wanaopanga uhalifu waonywa.
Haya, sawa. Hapo kwenye malengo ya kufikia kilimo kikue kwa asilimia 10, malengo hayo ambayo yapo kufikia mwaka 2030, na moja ya vile ambavyo vitasaidia ni pamoja na kuweka mifumo ya umwagiliaji ili kutotegemea kilimo ambacho kinataraji kudra za mvua. Sawa, tukiachana na Habari Leo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru ambalo linaandika agizo la Rais Samia la tekelezwa Tanga, na hapo anaonekana askofu wa jimbo Katoliki la Tanga Mahasham Baba Askofu Thomas Kiangio. Huyu ni askofu mpya baada ya jimbo hilo alikuwa askofu wake ambaye alifariki miaka 2 iliyopita. Sasa Wanatanga wamepata askofu mpya. Kesi mauaji ya dada bilionea Msuya inaendelea leo. TAKUKURU ya mkalia kooni mkandarasi. Madiwani wa Dar es Salaam wataka kuboreshewa bima ya afya. Majaliwa asisitiza ushirikiano wa serikali na viongozi wa dini, na yeye ndio alikuwa mgeni rasmi katika kuwekwa wakfu ama kusimikwa kwa askofu wa jimbo Katoliki la Tanga Mahasham Askofu Thomas Kiangio. Mkutano wa kilimo kuwakutanisha marais saba. Ni mkutano ambao kimsingi kesho tarehe 5 unaanza hapa Dar es Salaam na marais saba wa nchi za Afrika, lakini pia viongozi na mawaziri mbalimbali wa kisekta, kwa maana sekta ambazo zinahusiana na masuala ya chakula. Hapa tunazungumzia sana sana sekta za kilimo, mifugo, uvuvi na sekta zote ambazo zinahusiana na masuala ya chakula.
Na viwanda.
Dkt. Mwinyi atahadharisha mmomonyoko wa maadili. Tutapata zaidi kwa kina hapo. Na taarifa nyingine, Masauni akataza ubabe polisi. Ubabe wa polisi. Huyu ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Sababu bana polisi ache ubabe, watekeleze tu jukumu lao ni kulinda raia. Raia anapoonana na polisi yani aone yuko salama zaidi, sio raia anakutana na polisi anaanza kuogopa, anatetemeka. Ndio maana siku nyingine, wakati mwingine mahalifu wanapokuwa kwenye changamoto, sehemu salama ambayo ya kukimbilia ni polisi, kwa sababu anajua pale haki zake zitalindwa. Kwa hiyo mambo kama hayo ndio ambayo anaelekeza waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni. Tukiwa tunahitimisha baada ya Uhuru, tumalizie kwa muhtasari na gazeti la Zanzibar Leo ambalo linaandika kuhusu Dkt. Mwinyi asisitiza wananchi kuwaombea viongozi pamoja na nchi, ahimiza wazazi kuwafundisha watoto na vijana maadili mema. Majaliwa ateta na makampuni ya madini kutoka Korea Kusini. Taarifa nyingine inasomeka China na Benin zaanzisha ushirikiano wa kimkakati, na mkutano wa AGRF utaongeza uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Maneno ya mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Zuhura Yunus. Na habari nyingine pia zinapatikana kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Ndivyo ambavyo tunahitimisha.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.